Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo tumekutana na shabiki wa Yanga kindakindaki ambaye anajulikana kwa jina la Lina. Lina, mambo vipi?
Poa, niko very good. I'm so happy as you see me.
Na kuona umekuja kuisupport klabu yako Yanga dhidi ya Azam, lakini mechi haijawahi kuwa rahisi dhidi ya Yanga wakishindana na Azam. Kwa kweli matokeo unayonaje?
Sasa leo ndo tutaenda kuona mechi rahisi katika mechi zote zilizochezwa. Tutaona mechi rahisi sana ikipigwa leo. I'm telling you, tunaenda kupata matokeo persistent, tunaenda kuwafunga huyo Faisali, tunaenda kumfunga yani asilimia zote. I'm telling you, akifunga mimi nimeshatoa ahadi zangu. Mtanifuata mniulize kwa nini Lina hujatimiza ahadi yako.
Ahadi yako ni ipi hiyo Faisal?
Akifunga navua jezi nazunguka uwanja wa Mkapa mzima.
Unavua jezi unazunguka uwanja Mkapa mzima.
Na uzunguka. Kwa sababu huyu kaka huyu Faisali ametutia anaongea vitu, amesema yeye asipoifunga Yanga leo anajiuzuru kucheza mpira. I want to see if atatimiza hicho kitu. Mbona watu wengine wanaondokaga vizuri, yeye anataka aiendeleze shari. Na alipania mechi, unakumbuka tulivyocheza na yeye hii na ngao ya jamii. Akaipania mechi, alikuwa anaona magoli yanafungwa, maskini wanampiga picha, anajikuna kichwa. What for? Wewe si ndio ulikuwa umepania mechi unataka uifunge Yanga? And na mkifuatilia hivi karibuni persistence ya Faisali sio nzuri as he was in Yanga. Ambao watakataa watakuwa basi wanamsupport Faisali. Lakini ukiwa unaongea kwenye uhalisia kamili, ukimwangalia Faisali yako lady ya mechi na wachezaji wenzake, mpaka mimi najiuliza what's the matter. I once said and like this, Faisali mnaweza akaenda Azam sawa, hatukatai, hela ilimuua hadi Yuda, ilimuua hadi Yesu, lakini akaenda katika viuno vya Zuena. And what is what I'm experiencing seeing Faisali just katika ring za viuno.
Lakini Azam imekuwa na kikosi kubwa sana, wamekuwa na Bangala, wamekuwa na kina Bajana, wamekuwa na kina Sopu, wamekuwa na kina Prince Dube. Hawatishi nyinyi kwa Young Africans?
Au kisha unaona umemtaja, umekuwa na Bajana, umeanza na Bangala, Bajana, au na Bajana anakutisha kwa kuwa amefunga timu ya Taifa Stars. Hapana, alipata watu wazuri wa kucheza nao. That's why akafunga Sospeter Bajana. Lakini kwa timu hii ya Azam watu hawako lady. Yaani ukimwangalia hata niliwaambia sio kila kocha mwenye upara ana vitu. Hapana, waache kuiga. Ukimwangalia hata kocha na maskini kuna muda anakuna kichwa, anakuna nywele hazipo. Yaani anaona timu inamshinda, inamshinda maskini ya Mungu, haelewi afanye nini. Mpaka juzi kwenye press ameongea kocha msaidizi, yes, sijui alikuwa wapi. Au ndo kibarua kinaanza kuota nyasi mdogo mdogo, sasa tujui. And I want to give you a code. Nasri bin Dabi aliko huko. Huenda misimu ijayo, tunza hii interview, anaweza akaja kuna nili kuwa kocha wa Azam, I'm telling you. Maana na huko na yeye alipo matokeo they are not good. As you see, FAR Rabat ni timu kubwa, kwa hiyo you should get the results persistence. Usipopata jambo la kufukuza kama sile Baghdad walivyomfukuza kocha saa hizi ni la kawaida. Kwa hiyo in another years au msimu hii bado tuna ligi. Unaweza kumuona Profesa Nabi tunamu experience tena kwenye ligi ya Bongo akiwa kocha kama wa Azam.
Kikosi chako cha Yanga kina Max Mpia Nzengeli, kina Yao Yao, kina DGR, kina wachezaji wengi wazuri. Leo unaona mnascore magoli mangapi?
Magoli mawili mimi nitaanzia at a low minimum tunafunga magoli mawili.
Nani na nani anatupia?
Sijajua, lakini mimi nasema magoli mawili tunafunga. Mimi I'm just guessing, sio kwamba mimi niko predictor. I will just predict the thing which is really no. Na predict kwamba I just do a game like of guessing. Na guess kwamba tutafunga magoli mawili and I hopeful hii guess yangu haitoniaibisha siku ya leo, kwa sababu haiwezekani una map, una maxi. Niambie AKA za wachezaji wa timu nyingine wanaitwa viungo punda. Huwezi kuniletea kiungo punda akakufanya Putin. Putin ni mgaidi, unamjua. Ndio maana Putin unajua
Ndio maana unataja Puti sababu kila mechi lazima apate kadi ya njano, basi kadi nyekundu. Hiyo ndio desturi.
Ndio desturi yake, ndio maana anapata hizo kadi maskini. Majina unayoitwa na yenyewe waga yana asili. Huwezi kuitwa kiungo punda ukategemea you will offer. Huwezi kuitwa Simba ukategemea utaofa vitu. Wewe sio nini, sio binadamu tena hapo. Wananchi ni sisi. We ni Simba. Kwa hiyo that's why unaona AKA za wachezaji, Daktari Aucho anautibu mpira, anaweka katikati, una fungua, anakufungulia yani vitu.
Diki funguo. Yao Yao jeshi.
Je, kama mwandishi we ni Yanga.
Wewe.
Kwa hiyo all in all the match will be good. Also the interest were favorable. Kila mtu unamwona, kila Mtanzania, ni sisi, ni Yanga pekee inaweza kugeuza siku ya kazi ikawa weekend, and today is a blue Monday. We are going to make it to be the weekend at Mkapa. Ni sisi tu, hakuna timu nyingine.
Tuende kwa wapinzani wako Simba Sports Club, wao wapo katika mashindano ya AFL na mechi yao ya ufunguzi ilichezwa hapa juzi. Kiwango chao hapa wametoka 2-2, unaona kule kesho kesho wanatoboa.
Sasa mimi nilichosema before, yeah, niliona kiwango chao. Nikasema waliroga, wamuombee sana huyo mgonga wao azidi kwa
Lakini nasema uchawi upande ndege.
Uchawi sasa ndo haupandi ndege, tutaenda kuwaona wapi? Kairo wanacheza kesho, sio mbali. Kwa hiyo sasa wawashukuru mganga wao aliyowalogea akawaletea mvua ikanyesha hapa uwanjani tu. Sisi huko tukakosa kuona, tuliokuwa Mbezi, tuliko Tabata hatukuona mvua. Wamshukuru sana, tukamuona Kibu ni wa maana, tukamuona Chama ni wa maana, wanafunga magoli. Aya, kiko wapi? Wameenda Kairo, tutawaona.
Kwa hiyo hawatoboi.
Wewe utawaona.
Hawatoboi.
Jamani, wakitoboa, mimi nishawaambia wakitoboa, mimi nakaa Mbezi, Mbezi Magufuli. Wakitoboa Kairo, nifuateni Mbezi, nitaviringika uwanja pale stendi ya Magufuli, nitazurunguka, nitaviringuka. Yani sio hivi, nalala chini narudi, oh, Simba wamefunga niliahidi. Yani hivyo nifuate Mbezi. Wakifunga tu, naomba simu yako.
Kiwango cha Kibu katika mechi iliyopita watu walisema kwamba Kibu amechezeshwa namba 9 kamili kama striker, alikuwa ameperform vizuri sana. Unamwona kama mwalimu Robertinho akirudia tena yale ambayo amefanya kwa Mkapa
Akionaga vitu vinampa impact, anarudia hivyo hivyo. So unaona kikosi chake ashakipataga ni kile kile, yani fanya urudi wa mtu wa Simba ukimwambia nipangie kikosi shwa kile kile. Ameshamweka namba 9 na ameona imeclick hapa. Utaona.
Lakini mashabiki wa Simba wengi wanasema kwamba kikosi cha Yanga ndio kikosi ambacho rahisi ukipanga tofauti na kikosi chao.
Sio kama ni rahisi kwa sababu sisi tunaweza tukafanya rotation. Baka mnavyoangalia anachezaga captain sio yule yule ambaye ni Mwamnyeto, anabadilikaga na anafanya rotation, Baka anafanya rotation. Kwa hiyo unaona ni rotation zinazofanyika. Kibabage anafanya rotation na Romarisa. Kwa hiyo sisi I can say leo unaweza kumtabiria Romarisa, hujajua ameamkaje, kushangaa Kibabage ndo anacheza. Kwa hiyo wanaosema ni rahisi kufanya nanili, basi hawa hawajafuatilia mpira kiundani.
Hajafuatilia mpira kiundani. Kwa hiyo tuna score goli 2.
Goli 2. You will ask me after the interview.
Aya, shukrani sana Lina.